Bwana Yesu asifiwe. Pastor Reni, ninakusalimia katika jina la Yesu. Mungu ametupa siku nyingine tena ya kwenda kujifunza neno lake leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wema wako na nguvu zako. Asante kwa ajili ya ukuu wako e Bwana, ambao Mungu tena leo umetuonesha katika maisha yetu. Tunayo pumzi, tunaishi kwa sababu Mungu umetupa kibali cha kuishi. Asante kwa ajili ya neema hii. Katika jina la Yesu Kristo, aliweka neno lako mikononi mwako na mtazamaji wangu ukambariki na kumponya katika jina la Yesu. Amen. Leo Mungu amenipa neno tena jingine kwa ajili yako ambalo linatoka katika kitabu cha Isaya ile sura ya 43 na ule mstari wa pili. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie jambo moja kwamba Mungu kwa sababu amekuokoa, ameweka ulinzi juu yako. Kwa sababu hiyo usiogope. Ujumbe wa leo nataka nikwambie kwamba usiogope kwa sababu Mungu ameweka ulinzi juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko jambo ambalo Mungu anashughulika nalo juu ya maisha ya mwanadamu kile inapoitwa leo. Najua wanadamu wengi huweka ulinzi katika maisha yao. Wengine wameweka hilizi katika maisha yao. Wengine wanategemea waganga wa kienyeji katika maisha yao. Wengine wanategemea akili zao katika maisha yao. Wengine wanategemea vitu hata kama ni bunduki, mabodyguard katika maisha yao kwa ajili ya ulinzi wao ili wapate kuwa salama. Lakini Mungu wetu anasema kwamba yeye ndiye mlinzi, maana halali wala hasinzii kwa ajili yetu. Kitabu cha Isaya ambacho tumekisoma ni hiki ni kipindi ambapo wana wa Israeli walikuwa Babeli kwa sababu walikosea Mungu. Walipofika Babeli wakaishi chini ya utumwa, wakaishi katika mateso, wakaanza kuteswa kwa viwango vya juu. Ikafikia hatua ambapo sasa wamezidiwa, wakaamua warudi kwa Bwana. Wakaanza kusema na Bwana. Bwana akasema pamoja naye mtumishi wake Isaya, anasema ya kwamba akawaambia wana wangu wa Israeli, nimeshasikia maombi yao, nimeshasikia kilio chao. Kwa hiyo wapitapo katika moto, wapitapo katika mito, wapitapo katika maji, mimi sitawagharikisha. Nini Bwana alichokuwa akisema? Alichokuwa akisema kwa ajili ya watoto wake ni kwamba yeye kama Mungu ameachilia ulinzi juu yao katika kila eneo la maisha yao. Unaposikia moto, maji, mito, haya ni majanga au ni changamoto ambazo mwanadamu anazipitia. Maana hawa watu walikuwa wakipita katika changamoto nyingi, lakini Bwana akawakumbusha jinsi alivyowapitisha Shamu, akawakumbusha jinsi alivyowapitisha katika mito ya Yordani mpaka wakaingia Kanaani. Akasema kwa ulinzi huo huo mimi kama Mungu nitasimama nao. Nami katika siku ya leo nataka nikwambie jambo hili. Najua unapita katika mambo mengi, najua wakati mwingine akili yako imefikia tu imekwama, najua wakati mwingine kazi yako haiendi vizuri, najua wakati mwingine wako wachawi wanacheza na maisha yako, wakati mwingine unapolala usiku unasikia watu wanatembea juu ya dari, wakati mwingine unakuta vyakula ndani vimetoka, wakati mwingine unaona kila kitu hakikai sawa, wakati mwingine unaona ni mauzauza mwili wako, magonjwa yaishi, wakati mwingine ukienda hospitali magonjwa hayajulikani tatizo lake. Lakini habari njema nilionayo hii kwa ajili yako mtoto wa Mungu, kwamba Mungu huyu ninayemtumikia ni mlinzi wa maisha yako. Mungu huyu ninayemtumikia hata kuacha upite katika mateso, hata kuacha ugarikishwe, hata kuacha uteketee. Ndio maana akasimama na Danieli, ndio maana akasimama na Shadraka, ndio maana akasimama na Meshaki katika huo moto, na anasema kwamba hata wewe anaweza akasimama nawe. Nami ninatamka kwa jina la Yesu, ukapata kutoka kwenye mateso, ukapata kutoka katika maangamifu, ukapata kutoka katika majanga, katika matatizo na changamoto unazozipitia, maana Mungu uliyemwamini ni Mungu anayekuponya. Na kwa hiyo usiogope, maana ulinzi wa Mungu uko juu yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Sikia, asiweko mtu yeyote wa kukutabisha, asiweko mtu yeyote wa kukutesa, asiweko mtu yeyote wa kukuambia sijui namna gani. Sikia nikueleze, usiogope. Mungu aliye nawe ni Mungu ambaye anashughulika na uzima wako. Yeye ni mlinzi wako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakwenda kung'oa roho ya wasiwasi, roho ya mateso, maneno yaliyosemwa juu ya watoto wako, maneno yaliyotamkwa, laana na mikosi juu ya maisha yake, katika changamoto anazozipitia. Kwa jina la Yesu ninamtoa huko, kwa jina la Yesu ninamkomboa, maana wewe ni Mungu ambaye unatulinda usiku na mchana, hulali kwa ajili yetu. Wachawi na waganga hawawezi kutabisha maisha yetu. Tunatoka huko, e Bwana Kristo, kwa damu yako tukapate kuwepo na kuwa salama katika jina la Yesu Kristo na kuamini, amen. Mungu wangu nakubariki na uwe na siku njema. Usisahau kusubscribe.